Zaidi ya miaka 500 iliyopita duniani paliwahi kutokea jamaa mmoja aliyebuni aina fulani ya hesabu, hesabu ambazo sasa imekuwa ni chukizo kwa wanafunzi wengi hapa Tanzania. Najua ukiwauliza wanafunzi wa kidato cha pili kuwa ni mada gani ni kikwazo kikubwa sana katika hesabati kwa upande wa kwao, watakuambia logarithm. Da, yani mbunifu wa hizi hesabati angelikuwepo hadi leo, bila ya shaka angetupiwa mawe. Bwana John Napier. Mwaka 1514 watu wengi sana ambao walijihusisha na hesabati, siku moja ilibidi wafunge shughuli zao na kumsikiliza John Napier ili kuongeza thamani ya uvumbuzi wake. Aliamua kuandika kitabu ili maarifa ya dumu. Kitabu hicho kwa Kiingereza kinaitwa Description of the Admirable Table of Logarithm. Basi jamaa akawa serious kabisa. Kama kawaida, miaka hiyo mtu hakuhitaji kuwa na PhD ili kutetea chapisho lake, bali ni umahiri wako tu katika uga ambao umeuchagua, na kile ambacho umekiandika kiwe ni imara. Ingawa machapisho mengi yalikuwa na milango wazi kabisa ya kuongeza vipengele vingine kadiri muda ulivyokuwa unaenda mbele, Bwana John Napier alifaulu kutetea chapisho lake. Hatimaye logarithm ikawaingia wengi. Mpaka sasa katika hesabati huwezi kuacha kuiona logarithm. Ni mbunifu tu mmoja. Logarithm imekuwa ni msingi katika hesabati. Ni vidude vichache sana, lakini vina faida mno. Huenda kwa kuwa havihusiki kwenye kutunisha pochi zetu, basi vitatupwa. Lakini katika ukuaji wa kitu au jambo kwa kigezo cha hesabati, huwezi kukosa istighala za logi, logarithmic function. Yaani mtu mmoja tu ametibua vichwa vya wengi duniani kote. Kwa mawazo ya kibeberu ya sasa, ukiwa na watoto wanne au kuendelea, unaambiwa unazaa kama panya. Ingawa sio kila beberu ni adui, Lakini katika uzazi wa mpango, Bwana John Napier aliona anazinguliwa tu. Yeye mpaka mwisho wa uhai wake alikuwa amefyatua watoto 12, tena akiwa na wake wawili. Lakini hapa kwetu Afrika sasa ni kosa kubwa sana kuwa na wake wawili au zaidi. Lakini kuwa na michepuko eti ni fashion inayopendwa, au familia ya mzazi mmoja ni kawaida tu hapa kwetu. Aisee, dunia imebadilika pakubwa sana. Pengine Paul Collier huenda yuko sahihi kabisa katika kitabu chake cha How Migration Changed the World, jinsi uhamiaji unavyoibadili dunia. Basi mabadiliko ni makubwa sana na mengine pia yanaendelea. Bwana John Napier ni mtu mmoja tu aliyeleta chukizo kubwa sana kwa wanafunzi wa hesabati. Yaani wanachukia logarithm vibaya. Kuchukia sio suluhisho, lakini weka mada nyingine unayoona inafaa kuwa mbadala wa logarithm, au ongea nayo ili ujue kama itakupenda na wewe kuipenda. Bwana John Napier huenda hata mifupa yake sasa imekwisha kuwa jivu. Logarithm bado ni muhimu sana katika hesabati, lakini pia kwa mazingira ya sasa siyo rafiki kuwa na watoto 12 kama John Napier. Lakini kila mmoja anavyoona lipi linafaa na lipi halifai. Leo nimekuletea kwa ufupi sana ubunifu na mbunifu aliyetunga kipengele cha logarithm kwenye hisabati hadi kufikia wanafunzi wengi Tanzania kuweza kuichukia mada hiyo. Musichukie bwana, endeleeni kupiga kitabu. Twendeni 2021 tukiwa watu salama na amani kabisa. Mwandishi anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volder bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.